Lakini ukiwa mwenyewe afanye nini? Akishafanya kimoja hichi ama upatia zawadi fulani inatosha. Ameweka chakula nyumbani kinatosha.
Na ngoja kwenye hicho ambacho nakisema, kuna rafiki yangu mmoja siku hiyo alikuja analia machozi. Nikamuuliza nini shida. Tena huyo ni mpenzi tu, bado hajaingia kwenye ndoa. Analia machozi, nikamuuliza nini shida, akasema hey, yani nilijua hivi.
Mwanamume akiwa na wewe peke yako, ukimpa stress, akienda hasira zote anarudisha kwako. Lakini akiwa na mwingine, ukimpa stress, akienda kule anatulizwa, anarudi hapoa.
Wow. Sijui unaelewa.
Ndo kawaida.
Sijui mnaelewa.
Tena hii wanapaswa wanawake waifahamu vizuri sana. Hata wale ambao wana dini ambayo hairuhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Rita.
Ukisikia mme wako ana mtu mwingine, usichukie sana, kwa sababu ukimkera nyumbani, akienda kule akitulia kidogo, anapokuwa njiani kurudi huwa ana feel guilty.
Mwenzangu.
Yaani si kama vile amekusaliti hivi. Kwa kale ka guilty kale huwa kanamfanya anarudi mpole.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine wale pembeni huwa wanasaidia kujenga amani ya nyumbani bila nyie wenyewe kujua.
Okay.
Sasa hapa kidogo.
Sasa kwa sisi ambao tumeoa kihalali huwa ni zaidi kwamba unatoka huko amekutibua, ukienda huku unapoa unarudi mzuri.
Okay.
Kwa hiyo huyu anasaidiwa matatizo yake kutatuliwa na huyu. Wakati mwingine pia na huyu anasaidiwa na huyu. Kwa hiyo inakuwa ina balance.
Kwa hiyo Mariam bi mdogo atulie.
Atulie
Na hapa pia
Asante.
kabisa.
naelewa kwa nini zile ndoa za kimila zimeruhusu mke zaidi ya mmoja. Unajua wale wazee Mwenyezi Mungu amewajalia kitu kimoja, kuona mbali zaidi. Na ndio maana hata walivyoweka mfumo wa zile ndoa za kimila.
Sasa kwa kawaida mwanamke huwa anakuwa mke bora mara nyingi kwa siku zisizozidi 15.
Leo
Excuse you.
Yes. Zile 15 zingine huwa ni sawasawa na mwanaume hana mke.
Bwana.
Naweka vizuri, wala usiwe na haraka. Mwanamke ana kipindi chake cha ada. Nikisema hivyo mnanielewa vizuri.
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Wengine ni siku 3, 5 mpaka 7.
Ndio.
Sawa sawa.
Na mara nyingi ni kati ya 5 mpaka 7. 3 huwa ni wachache sana. Kwa hiyo unapozungumzia siku 5 mpaka 7, maana yake kwenye mwezi ushatoa robo nzima ambayo mwanamume kuna vitu atavikosa kwa mke wake.
Yeah.
Sawa eh? Tumetoa siku 7 hizo. Sawa. Kabla siku 3 kabla ya zile siku zake za ada na siku 3 baada ya siku zake za ada, huwa kuna mabadiliko ya kitabia, yani emotional changes kwa mwanamke, kwa sababu anakuwa na mabadiliko ya kihisia, anakuwa na mabadiliko ya kitabia.
Yeah.
Kwa hiyo mwanamume huwa hampati yule mke wake asili katika zile siku 3 hadi 4 kabla ya siku zake za ada na siku 3 hadi 4 baada ya siku zake za ada.
Nakubaliana na wewe.
Kuna wengine katika zile siku 3 kabla ya ada huwa anakuwa na matamanio makubwa sana na ukali mwingi, hasira nyingi, kwa sababu anakaribia zile siku zake. Mwingine akimaliza zile siku zake anakuwa hivyo, ukali mwingi, anabadilika badilika, haeleweki, mood zina change ovyo. Hii iko scientifically. Sasa hizo siku 3 kabla na zile siku 4 baada ni 7, na zile siku 7 labda ipo ndani ya ada yake ni 7.
14.
Hizo ni siku 14 mume hana mkewe. Yani ana mwanamke ambaye yuko na tabia za tofauti tofauti. Kwa hiyo kisayansi iko,
ambayo inaeleweka kibinadamu, nini ambacho kimesababisha?
Kisayansi.
yes, inaeleweka nini kimesababisha.
Ehe.
Sasa lakini wakati huo huo anahitaji mtu. Ndio maana akiwa na wawili, wakati wa zile siku 15 uko vizuri, yuko na wewe. 15 hauko vizuri, yuko na wewe kimwili, anakufariji kwa sababu anajua changamoto zako ni zipi, lakini anapata mahala pengine pa kutuliza nafsi yake. Ndio maana ukipata mke mwenzio, shukuru, anakusaidia kwenye zile siku 14 zingine.
Sawa sawa.
Sasa
Habari ndo hiyo.
Mi hata hebu tulieni sasa, tulieni.
hapa
Wanawake watatu. Maana sisi tunaaminika sisi ni pasua vichwa.
kuna kitu kwanza alisema kwamba atakuja kukisema kuhusiana na yani mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Kipi hicho?
Wanawake yani wajue
Kwamba tunasaidika.
Yeah.
yani kwamba ni swala pia la kitiba.
Labda yeah.
Ukiachana
Utaliungia umo umo, utaliungia na hili nilokuuliza, wewe unawamudu vipi hao wanawake wote watatu?
Yes. Labda nimalize na lile kwamba mwanamke ukiona mmeo ameoa mke mwingine ni faida sana kwako. Ni faida kwako kwa sababu kwanza anapata mahala pa kukupima. Yaani wanaume huwa tunakuwa na wanawake alafu tunalaumu tu sana, hatujui mazuri yao. Sasa ukipata mwingine akakupasua zaidi ndio unajua mazuri ya huyu. Kama hujapata mwingine huoni mazuri ya huyu kwa vile inavyostahili kuyaona. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke, kama unajiamini uko vizuri kwa mumeo, Unampa heshima yake anavyostahili, unampa huduma anazostahili, hebu mpe nafasi ya wewe mwingine ili akapasuliwe kule aseme aisee, kumbe nina kifaa nyumbani, bila kwenda kupima kwingine, na kuwa wakati mwingine hajui maskini kama ana neema kubwa kiasi gani pale nyumbani.
Aende. Mm.
Kwa hiyo usione vibaya akienda kuongeza mke mwingine. We madhali kama hujiamini sawa, ila kama unajiamini umeenea sekta zote nyumbani kwako, acha aende.
Mm. Atarudi.
Atakayoyaona huko atasema aisee, kumbe nina mtu huku nyumbani, ila tunamchukulia poa. Ndio pale thamani na mapenzi huwa yanaongezeka.
Good.
Kwa hiyo usichukie wewe ukiona ameenda, kama hujiamini sawa, ila kama unajiamini umeenea engo zote, acha aende, relax mwenyewe.
Sawa sawa. Relax. Atarudi tu.
Na akija sometimes anakuja kusimulia, vikishamtibua kule anakuja kusema
Na ndio maana kuna watu wanasema he, yaani nakwambia mke mkubwa aachwi bwana. Oh, kwa washirikina wale. Ameolewa mke wa pili hapa nakwambia katoa alopata huko.
Anarudi.
oh, kumbe nina kifaa.
Resi.
Hujasikia kuna ule usemi unasema kuna wakati mchepuko unakuzingua hadi unatamani uje umhadisie mkeo.
Unatamani umhadisie mkeo ndio.
Ila ndo hivyo tena, haiwezekani.
Ndio hivyo unabaki unagunaguna tu.
Unashangaa sikio baba nani karudi kwa malaika.
Haiwezi.
Kwani leo vipi? Kumbe huko yamemshinda.
Pasua kichwa.
Anasikia tu wanawake bwana. Wanawake bwana. Vipi? Wanawake bwana. Sasa rafiki yangu bwana, kumbe yeye. Wewe ukisikia mtu anakuhadisia kama ni rafiki yake, we sometimes ni yeye mwenyewe.
Kweli Sasa unawamudu vipi hao warembo watatu wote?
Anyway, na hilo ndio swali la msingi ambalo nafikiri vijana wengi wanatakiwa wasikie.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Kwanza, huwezi kuamudu wanawake, lakini pia hauhitaji kuamudu wanawake.
Kwa nini? Mtu sasa na usikimudu cha kwako?
Na hapo ndo kwenye shida. Ukitaka umudu mwanamke hautomweza, hakuna aliyewahi kumweza na wala hajawahi kuwezekana mwanamke mtu kumudu mwanamke.
Ndio maana
Ila unachotakiwa kufanya ni kumuelewa mwanamke na kumkubali mwanamke kulingana na mapungufu yake yale alionayo, halafu unakubali kuishi nayo kwamba haya ni mapungufu yake aliyoumbwa nayo na mimi nina ya kwangu. That's it.
Ndio maana kuna ile kauli wanasema yani kuchukuliana.
Kwenye Biblia tunaambiwa tusamehe makosa 7 mara 70, maana yake ni makosa 490.
Naam, naam.
Mm.
Waislamu tunafundishwa tuwasamehe wanawake makosa 40 kwa siku. Yaani kila siku inabidi sisi tuwasamehe nyie makosa 40.
Sawa sawa.
Mm.
Sasa ukiona vitabu vya dini vimeandika hivyo, maana yake ni kwamba ni kweli hayo makosa nyie mnayo.
Mm.
Sawa.
Lakini ni makosa ya kimaumbile, hampaswi kulaumiwa sana. Mnapaswa mrekebishwe tu, lakini msilaumiwe sana, kwa sababu hata sisi wanaume tuna makosa yetu ya kimaumbile, na sisi tukilaumiwa sana tunachukia. Naeleweka vizuri?
Mm. Yeah, nakuelewa.
Kwa hiyo niweke vizuri, mwanamke yeyote ukitaka kuishi naye wala sio kazi kubwa.
Mm.
Muelewe halafu kubali. Yaani ukitaka kulazimisha kumbadilisha utaumia wewe. Muelewe kwamba huyu ndio mwanamke. Tukitoka asubuhi ataanza kuamka yeye, atajiandaa, atamaliza, nitaamka mimi tuanze kutoka, mimi nitajiandaa, nitamaliza, halafu yeye atakuwa bado. Sijui unaielewa hii?
Ndio.
Ataanza kuamka yeye, atajiandaa kabisa.
Eh, ndio.
Na anakwambia mume wangu mimi niko tayari, tujiandae twende. Utaamka, utaenda kuoga, utajiandaa, haya twende. Bado sijafanya hiki, bado kuna hiki na bado kuna hiki.
Mm.
Huyo ndio mwanamke. Sasa ukitaka ugombane naye kwa hilo utafeli. Lakini ukimuelewa ndio pale utasema umemudu. Kumbe issue sio kumudu, ni kwamba umemuelewa na umekubali mapungufu yake.
Okay. Mm.
Advantage iko hivi, wewe ukimuelewa na ukayakubali mapungufu yake hadi akanotice kwamba kweli huyu jamaa amenielewa na anayakubali mapungufu yako, na yeye sasa ataanza kujifunza kuyakubali mapungufu yako.
Kanielewa. Mm.
Ndio maana mimi mke wangu namwambia mke wangu, mimi nimeoa mke mwingine, kwani upumbavu wangu tu, tamaa tu. Anacheka sasa, ila wewe mwanaume utakufa. Sasa ukishatima wanne tafikia sasa sijui. Tunaongea kiutani, tunacheka, jambo ambalo kwa wengine lingeleta maumivu mazito. Lakini kwa sababu sasa mimi nayakubali mapungufu yake na yeye akubali ya kwangu, na sitakiwi.
Na hapo unaposema kiutani unakuwa umemaanisha hapo kwenye tamaa. Maana nasikia ni tamaa ndo mnajifichia kwenye kivuli cha dini hapo.
Yani hapo ukweli halisi ni kwamba dini tunajificha tu. Kwa sababu hata kabla ya dini walikuwa wanaoa mke zaidi ya mmoja.
Ni kweli.
Mm.
Na ndio maana ndoa za kimila zinaruhusu mke zaidi ya mmoja. Tena zenyewe haziweki idadi, hata ukioa 30, 40, hiyo ni wewe tu uweze kuwahudumia.
Yaani ni wewe tu uweze kuwahudumia.
Na kuwahudumia ni nini? Kuwahudumia ni kuwaelewa. Hili ndio neno ambalo ningependa kuambia wanaume. Kumhudumia mwanamke, hatua ya kwanza ni kumuelewa. Binadamu kwenye ubongo tulipewa sehemu inaitwa verbal area, ni sehemu inayo control mazungumzo au kuongea.
Mm.
Mwanamume alipewa moja upande wa kushoto, mwanamke alipewa mbili kulia na kushoto. Kwa hiyo mwanamke ataongea sana.
Sasa unakuta mwanaume, huyu mwanamke bwana anaongea kweli, pasua. Sasa asiongee ndo kaumbwa hivyo.
Ndio. Mwingine anataka kubabadilisha. Hataki uongee.
Sasa utagombana naye bure, ndo kishaumbwa hivyo.
Tutaumwa.
Sasa ukimuelewa, unafika nyumbani anaanza kuongea, unasikiliza anaongea mpaka anamaliza. Bwana, hamna lingine. Wewe naye umeanza utani wako. Ongea, maliza tu mpaka la mwisho, sema tu. Hatimaye anakuwa hana la kuongea.
Yeah.
Haujibu hata moja, lakini yeye katoa yote, alafu maisha yanaendelea. Ndio nikasema issue sio kumudu mwanamke. Huwezi kumudu mwanamke. Issue ni kumuelewa na kumkubali. Ukishafanya hivyo, automatically naye atajifunza kukuelewa na kukukubali.
Sawa sawa.
Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba mwanamke ni kama maji. Huu mfano huwa nautoaga sana. Mwanamke ni kama maji. Yaani anaweza akaeka shape yoyote unayotaka. Unajua maji ukiamua kuyatia kwenye chupa linalofanana na chui ukayagandisha, utatoa sanamu ya chui.
Ndio.
Maji ukiyatia kwenye glasi ukagandisha, utatoa shape ya glass. Yaani maji yanabadilika shape kulingana na vile yanavyotengenezwa. Na mwanamke ni hivyo hivyo. Mimi nimeoa wanawake wapole, nimeoa wanawake wakali, nimeoa wanawake wakorofi, lakini ukiwatazama baada ya kuwa shape hauamini kama ndio wale ambao niliwakuta vile nilivyowakuta. Kwa hiyo niwaambie tu wanaume kwamba wanawake ni kweli ni pasua kichwa. Na nitakwambia ni pasua kichwa kwa sababu gani? Lakini ni viumbe ambao unaweza kuwa shape unavyotaka wewe, as long as umuoneshe mapenzi ya kweli ambayo hajawahi kuyaona mahala pengine popote.
Sawa sawa.
Wow.
Shida inakuja hivi. Mwanamume yeye tafsiri yake ya mapenzi ni kutoa zile huduma za msingi kwa mke wake. Yeye ndo anajua ashakupenda.
Kwamba avae, alale, ale pazuri, aende shopping.
Anamwazia nyumba nzuri, anamwazia pesa ya matumizi, anamwazia watoto waende shule nzuri. Yaani kwa mwanaume hapo yeye ndio kishapenda tayari.
Kamaliza.
Kamaliza. Na yeye anachohitaji kwa mwanamke ni utii tu. Yaani mwanaume wewe ukimtii, yeye ndo anajua umempenda. Na hili ningependa niliweke vizuri. Yaani hizi message zenu za kuambia waume zenu I love you, I love you.
Hazisaidii.
No, baadaye waulizeni tu. Kaeni kirafiki hivi hivi nikwambia I love you, how do you feel? Mara nyingi hamna chochote anachofeel.
Hamna hata jibu.
Hivyo.
Hakunaga chochote cha maana tunachofeel. Tunaambia tu I love you tu. Wewe mwanamke ukiambiwa I love you,
Niridhike.
Hey.
una feel.
Yaani
Mwanaume ukimwambia I love you hainaga maana sana. Psychologically mwanamume ukimtii yeye ndo anajua umempenda. Wana saikolojia
Okay.
Kwa hiyo utii una uzito kuliko lile neno I love you.
Neno lenyewe.
yaani utii ndio mapenzi kwa mwanamume. Yaani wewe ukimtii yeye ndo anajua ndo unampenda.
Good.
Mapenzi mwanaume anayatazama kwenye utii.
Ni kweli.
Lakini bahati mbaya zaidi utii huwa unazua tamaa. Yaani mwanaume ukimtii anaamka zile tamaa zake kwako. Na hili naomba niliweke vizuri. Tena hili naomba wanawake mnielewe vizuri. Nitaongea na wanaume baadaye, lakini naomba niwaambie wanawake vizuri. Unaweza ukajiuliza kwa nini baba mzima na uwezo wake, handsome, ana pesa, ana cheo, ana mke mzuri mashallah, halafu anapita na house girl. Haya maswali mnapenda kujiuliza sana wanawake.
Ndio,
Hebu tupe jibu leo.
Alafu majibu hamuyapendi.
tulishaongeaga hapa.
Majibu hamuyapendi.
Hebu tuambie jibu.
Mwanamume unapomuonesha utii huwa nywele zake zinamsimama hivi na tamaa inawaka. Sasa vile vibinti vile vya nyumbani huwa vinaita tabia, baba hiki tayari, baba sijui hivi na hivi, baba, yani ukale ka unyenyekevu kale ndio huwa kanaamsha hisia na tamaa kwa wanaume. Unachotakiwa kufanya mwanamke, mshinde yule house girl.
House girl.
Yani ukiona anafanya yale, hebu piga mara mbili yake.
Dada.
Tena mtu ambaye hana house girl, hebu jaribu kuajiri house girl kutoka kijijini. Alafu ona anavyo behave kwa mumeo, wewe fanya mara mbili yake, halafu utakuja kuniambia hapa. Utasema Dr.
Okay.
Mwaka ndo mchawi.
Jimmy kapiga makofi
Jimmy anapiga makofi.
Ngoja, unajua subiri kwanza.
kakubali.
Nimeelewa kwa nini Jimmy amepiga makofi. Jimmy aliwahi kuuliza swali moja kwamba kwa nini wanawake ukitaka kuleta house girl ambaye kimuonekano ana uonekano mzuri
Kazi kweli kweli.
Yes, alisema.
kuliko mkeo,
Mke huwa anaachwa.
Yaani nafasi yangu inajazwa
lazima
Akiwa
faster.
kabisa.
kinachobakiaga pale ni kwamba kabinti kanamtii yule mzee, anakaibukia tu usiku, lakini kwa sababu labda mtazamo wake anaona hauendani na wako wake na mke wake, anabakia siri siri.
Ndio. Naam.
Lakini akiwa na kashepu kazuri kidogo, mama unaachwa, yule anaolewa.
Ni kweli, sio uongo. Yaani ni kweli.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ningependa likae vizuri. Mwanaume yeye ukishamtia anajua umempenda. Twende kwa wanawake sasa.
Umetupa mambo mazito sana.
Twende baba.
Ngoja tumeze mate, tunarudi.
Shule shule.
Hapo sasa kwenye utii.
Kweli nitakutii, lakini sasa umeniletea istizai kutwa nzima, nakwambia huduma hakuna, vurugu mechi, hunijali, huo utii utatoka wapi? Kikawaida kabisa ukirudi lazima nitakupokea na hasira. Lazima ule utii kwa namna fulani hivi utapungua ama utapotea. Unajua kuna mambo mengi wakati mwingine anawafanya wanawake wanapoteza hata hiyo hali ya utii, mnasema mnaenda kuupata huko kwa wadada.
Mimi naomba nikusaidie. Kuna ukweli mwingi sana kwenye ulichozungumza na nitaliweka vizuri hapa kwa sababu kuna haki na wajibu kwenye kila jambo.
Sawa sawa.
Mm.
Lazima mwanamke kabla hajadai haki zake atimize wajibu wake, na mwanamume kabla hajadai haki zake atimize wajibu wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ingekuwa hivyo kwenye ndoa zote, wala msingesikiaga mgogoro wowote ule. Shida ni kwamba mwanamke anadai haki kabla hajatimiza wajibu, kama vile wewe unadai mshahara wakati kazini ukuja, na mwanamume anadai haki kabla hajatimiza wajibu.
Yeah.
Vile vile kama vile unakaa nyumbani mwezi mzima afu mwisho wa mwezi unaibuka unataka mshahara. Mgogoro unaanzia hapo. Lakini naomba nirudi kwanza hatua moja nyuma. Mariam, umesema mme huduma zinasuasua lakini unatakiwa umtii.
Treatment mbaya.
Tuseme ule ukweli, house girl wa kawaida Tanzania mshahara wake shilingi ngapi?
50,000.
30 wengine.
30.
30.
30.
Na bado anaweza kutii.
Wanawakata.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Tufungue macho tu.
Shilingi 30,000 na bado anaweza kutii.
Mm.
Kabisa.
Wewe umepewa nyumba nzima ukae. Kwa sababu tu pamekosekana mchele huwezi kutii.
Na store kuna vyakula.
Kwa sababu umekosa iPhone 5 huwezi kutii. No, sio sawa.
Yule ni msichana wa kazi yuko
Does not make sense.
Mm.
Aha, ndio sasa ndio hapo kosa
kazini, mimi ni mke.
Relax, ukweli mchungu.
lenu linapokuja.
Ukweli mchungu wanawake naomba mmeze.
Mm.
Kosa lenu mkitaka sawa, mkitaka acheni, lakini ukweli unakuja hapo kwamba unadhani yule binti ndio wajibu wake kuonesha utii, kumbe wewe mke ndio wajibu wako kuonesha utii.
Tupe baba.
Na huo utii unabidi uoneshe hata kama hujapewa chochote, kwa sababu utii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa mwanamke kumtii mumewe.
Yeah.
Kwenye Biblia iko hivyo, kwenye Korani iko hivyo.
Imeandikwa.
Twende upande wa pili. Mwanamume anapaswa ampende mkewe, whether yule mkewe ni kilema, ana matatizo, anaumwa, yupo kitandani, anaweza kumpa huduma zote, hawezi.
Mhm.
Mwanamume anapaswa ampende. Na hakuna mwanaume anasema mimi sikupendi kwa sababu no, hamna objection, hakuna excuse kwenye kumpenda mwanamke.
Yeah.
Kweli si kweli?
Imeandikwa hiyo.
Basi kama ilivyo hakuna excuse kwenye kumpenda mwanamke, pia hakuna excuse kwenye kumtii mwanamume.
Good.
Lazima ibakie hivyo kwanza.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukisema mimi nitamtii kwa sababu mwezi huu mahuduma zimekuwa vizuri, mwezi huu kafukuzwa kazi, hawezi kunihudumia, simtii tena, unamtaka na yeye aseme ninakupenda kwa sababu sasa hivi umenenepa, sasa hivi umekonda, sikupendi tena. Utapenda hivyo?
Hapana.
Mm.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba utii ni wajibu wako, whether anaweza kuhudumia au hawezi. Lakini yeye pia mapenzi ni wajibu wake kukupenda, whether una hali gani au una hali gani, anapaswa akupende tu. Na hii nazungumzia kwa wanaume. Uliza swali moja, kwa nini unawezaje kuamudu wanawake?
Mm, mm, mm.
Unapaswa uweze kumpenda mwanamke mpaka ajue kwamba kweli anapendwa, na hii ndio changamoto iliyopo.
Wow.
Unapomtii mwanamume, inapaswa yeye alione mpaka aweze kusimulia kwamba kwa kweli mke wangu ana mapungufu yake milioni 1, ila kwenye kunitii siwezi kutia neno.
Mm. Unajua Dr. Mwaka nakusikiliza vizuri kwa sababu wanawake wengi utii tumeona kama ni utumwa.
Na mwanamume sasa imekuja hivyo hivyo kwamba kukuonesha anakupenda sana pia imekuwa ni utumwa.
Kama ni ujinga
Sasa nani atibu upande wake?
Mm.
Shida.
Pande zote lazima zikubali kutibiwa.
Sawa sawa.
Mwanamume aone kwamba mimi kumuonesha mke wangu nampenda ni fahari, sio ujinga.
Sawa sawa.
Na mwanamke aoneshe mimi kumtii mume wangu ni fahari, ndio wanauke wangu huo, sio ujinga. Mfano sasa hivi nimepigiwa simu na mke wangu, nilimwambia nitatoka, nitaenda kwenye kipindi.
Mm, mm.
Bahati mbaya wakati naingia sikumwambia, kanipigia, nimemkatia simu, nimepiga selfie, nimemtumia, halafu nimemwambia nipo kwenye kipindi.
Mm.
Ndo ile selfie uko napiga saa zile.
Wow.
Kuna mwingine anasema mimi mwanaume siwezi, kwani nikimwambia tu hawezi kuelewa?
Oh.
Ndio.
Sio inaeleweka.
Mm, mm.
Mpaka nimtumie na selfie. Sawa. Wewe unaona huo ndio ujanja, kaa na ujanja wako.
Sawa sawa.
Mimi huu ambao naona ni ufala, acha nibaki na ufala wangu.
I say.
Lakini huu ndo unaofanya mimi najenga.
Ndio, lakini unafaidi babu.
I say, acha ongeza tu kwa kweli.
Halo.
Kwa hiyo shida inakuja hii sasa.
Hatari.
Kama nilivyozungumza mwanzoni, mwanamume yeye ukimtii, yeye anajua ulishampenda.
Mm.
Kwa mwanamke ufanye nini ajue umempenda?
Hapo ndiyo kwenye shida, kwa sababu mwanamke ana tafsiri pana sana ya kupendwa, kitu ambacho hakuna mwanaume anaweza kutekeleza yote ambayo mwanamke anajua ni upendo.
Ya upendo.
Mm.
Mwanamke ukimnunulia nguo nzuri, yeye anajua ndio upendo, na usipomnunulia humpendi.
Ndio.
Ndio.
Mwanamke usipomsifia kapendeza, anajua humpendi, ukimsifia ndio upendo.
Tatizo. Mm.
Mwanamke ukimpenda ndugu yake ndio upendo, usipompenda humpendi.
Yeah.
Mwanamke ukimruhusu aende kwa mashoga zake unampenda, ukimkataza humpendi. Yani ye vitu vingi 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 vyote yeye anajua ndio upendo, na kikikosa kimoja anajua humpendi.
Ndio. Very right.
Kwa hiyo hapo ndipo tunasema wanawake wanakuwa ni pasua vichwa, kwa sababu
Chua.
Mm.
nifanye nini zaidi? Nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, lakini bado hatosheki. No, kakangu, wanawake waliumbwa wasitosheke.
Yeye.
Do.
Tunafanyaje ndugu zangu upande wa mama?
Wangeumbwa wanatosheka, sisi wanaume tusingeenda mbio kama tunavyoenda sasa.
Sikiliza.
Tuweke nukta ni.
Weka mkato. Tuna
Jamani.
Bado nilisha kulizungumza siku nyingi, talizungumza tena leo.
ndio.
Wanawake huwa wanakuwa na jeuri kwa sababu ya maumbile yao, sura, shepu, kwa sababu tu hawajui vile vina maana gani na vina thamani gani na kwa muda gani. Hapa nawaambia tena kwa mara nyingine, sura ulionayo iwe vyovyote vile ilivyo, shepu ulionayo vyovyote vile ilivyo, kwa mwanamume huwa ina thamani kwa siku chache sana, huwa ni kama kivutio tu, ni siku chache sana. Akisha kuwa na wewe, huwa vile thamani yake inakuwa ya kawaida, anabaki anaviona vya thamani mwingine ambaye hajakugusa bado,
Na.
Mm.
na yule mwingine anakutamani akiona vile, akishakugusa tu vinakuwa ni vya kawaida tena, yani vinabakia kuwa ni vya kawaida sana sana sana. Na utakuta mwanamke huyu mwanamume anaweza akawa anamtamani mwanamke wa mwenzake, na yule mwanaume anamtamani mwanamke huyu wa mwenzake, lakini pia nao wakipata nafasi ya kuwagusa pia wanaona pia ni wa kawaida sana. Sasa hili ningetamani wanawake walijue, kinachobaki huwa kina stick ni yale matendo mema ya kila siku. Kwa hiyo ule sura yako, shepu yako itamvuta tu akuguse. Akisha kugusa huwa ni kawaida. Ndio maana utashangaa hao wewe unawaita wazuri, mbona wengi hawajaolewa?
Yeah.
Wameguswa sana, tena wanaguswa kweli kweli, yani ni kama vile sijui niseme kitu gani, yani wanaguswa guswa sana kwa sababu si wanavutia.
Gusa gusa bendi.
Mtu anaenda anagusa anaondoka,
Sote.
Gusa gusa bendi.
anaenda anagusa anaondoka, anakwenda anagusa anaondoka.
Yeah. Kama vile mtu anavomega ugali afa anakucheka kwenye mchuzi anakula basi.
Kwa nini? Walipata bahati ya kuwa na kivutio cha kumvuta mtu, lakini wamekosa hekima ya kumshika mtu.
Kitulizo hawana.
Wale wajinga wale ambao nyewe mnawasema eti hawa ni wabaya, wana sura sijui imekaeje kaeje, kuna vitu viwili hamvijui.
Mm.
Cha kwanza, kwa sababu wanajijua hawavutii kivile, wanafanya jitihada za ziada za kufanya matendo mazuri, na yale ndio anamshika mwanaume,
Kuna mtu kweli aliniambia wallahi. Kuna mtu alishaniambia hiyo kauli anaosema Dr.
Mm.
Mwaka.
kwa sababu anajijua yeye sura hana ile ya kuvutia sana, shepu sio nzuri sana, kwa anatafuta cha ziada.
Mm.
Ndio pale matendo yanakuwa mema, wema unaongezeka, utii unaongezeka, mwanamume anakamatwa. Halafu hivi mwanaume alipenda nini pale?
Mchawi. Jana mke gani lile?
Wewe alichokipenda ndio hayo matendo mazuri ya kila siku. Lakini kingine ambacho nyinyi hamkijui ni kwamba kwa bahati mbaya sana, na nafikiri Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi yake, aliwaficha wanawake wao wakoje katika maumbile yao.
Mm.
Hakuna mwanamke anayejijua. Unaujua tu uzuri wa sura yako kwa sababu unauona kwenye kioo, lakini uzuri wa maumbile yako hujui kwa sababu huwezi kuonja.
Mm. We.
Anayeweza kuonja ni mwanamume, na bahati mbaya sana wanamume hatuambiagi nyie ukweli.
Sintaringa.
Mm.
Sio utaringa tu, utajisikia vibaya. Inabidi tu mkimaliza pale, baby you are so sweet, yuko uko vizuri, kumbe siri yake anaijua rohoni.
Sangika kutana shubiri
Mm.
Maajabu ya dunia, lakini anakwambia tu you are so sweet ili usivunjike moyo.
umekwenda.
Dr. Mwaka unatukatisha tamaa
Kumbe ambaye
Sio
leo.
Nyie,
no.
tamaa, bali ukweli, tupe
nyie, nyie.
Kumbe ambaye yuko so sweet ni yule ambaye hana meno.
ukweli.
Ndio ukweli, yuko so sweet.
We, akia nani tena?
Wewe ili asikuvunje moyo anakwambia baby you are... Tena atakwambia ukweli. Kuna wanaume wengine anatoa na machozi analia kabisa. Very good actors.
Mama yangu we.
Wewe ukiona vile unasema aha, sura ninayo na haya mambo ninayo, mimi ndio mimi, jeuri
Ah.
Nayaweza.
naanza. Ungejua laiti ungeonjeshwa ladha yako ulionayo, ungesema Mungu, kumbe ndio na
Hey. Ungeitema.
Yeah.
mataputapu haya,
Yeah.
We Mungu.
ungeongeza jitihada.
We.
Sasa tuiweke hivi,
Ah.
mwanamke ambaye
Hii nyundo hii.
Wallahi tena ya utosi.
ulipata bahati ya kuijua sura yako nzuri, shepu yako nzuri, mama, elewa kwamba hivyo vina thamani kwenye kumvuta tu, sio kumtunza.
Tulieni.
Kwa hiyo ukimvuta, ukishindwa kumtunza ataondoka. Kwa hiyo madhali Mungu amekupatia baraka hiyo ya kuweza kumvuta, basi tumia jitihada za matendo mazuri. La kwanza katika hayo matendo mazuri ni utii.
Sawa sawa.
Ukiweza kumtii mumeo, mpenzi wako, na akaona kweli unamtii, atakupenda. Lakini vice versa is true. Kwa wanaume, ukipata mwanamke ambaye unampenda au unatamani uwe naye kwa muda mrefu, unatamani akutii, mpende. Yaani mara nyingi wanasemaga upendo na utii ni kama kuku na yai, haijulikani kipi kilianza.
Yeah.
Kwa hiyo mmojawapo aamue kuanzisha. Yaani kama wewe ni mwanamke hujui kama mmeo anakupenda au la, anzisha wewe kumtii. Mara nyingi utii huwa unazaa upendo.
Sawa sawa.
Na wewe mwanamume ambaye una mpenzi wako, hebu amua kulianzisha wewe kumpenda na kumuoneshea unampenda, kwa sababu upendo huwa unazaa utii. Shida ni moja, tunategeana. Mwanamume anataka atiiwe, mwanamke anataka
Na hilo ni tatizo
Apendwe.
apendwe, na hakuna ambaye yupo tayari aanzishe yeye.
kubwa Dr. Mo.
Sijui naeleeweka vizuri.
Yeah, sana.
Kwa hiyo kwenye mahusiano hapo mlipo, hebu kila mmoja aamue kuanzisha yeye.
Vizuri sana.
Yaani wewe mwanamume sema hivi, hebu nianze mimi niwe boya, nianzishe mimi kumpenda huyu mwanamke mpaka ajue nampenda, mpaka mashoga zake wajue, mpaka mtaani wajue mimi nimekufa kwa huyu mwanamke.
Spoil her.
Anzisha tu, trust me, it pays off baadaye. Na wewe mwanamke, hebu jitolee tu muhanga, mimi acha nimtii huyu baba na ujinga wake wote na mapungufu yake, acha mimi nimuoneshe utii tu mwanzo mwisho. Kama kweli ana akili, automatically ule utii huwa unazaa upendo. Atakupenda tu. Ataenda kule na ujinga wake, atapigwa vibao kule, atajibiwa hovyo, akirudi huku atakuta ule utii, atalinganisha, hapa na mtu. Hapa na mtu. So ile hapa na mtu, hapa na mtu inaongeza ule upendo. Halafu atapenda mpaka utashangaa jinsi gani ambavyo anaweza kukupenda. Issue nani wa kuanzisha? Jaribuni kuanzisha nyie wote. Kila mmoja aanzishe kwa upande wake. Lakini tumerudia tena kusema mwanzo, lazima kuwe na haki na wajibu.
Sawa sawa.
Sasa kwenye haki na wajibu kuna wajibu mkubwa wa pande zote mbili, na hapa ndio kwenye shida nyingine. Miongoni mwa wajibu ambao tunao sisi wanadamu, wanamume, tuna wajibu wa kuyaelewa mapungufu ya kimaumbile ya wanawake zetu, na wanawake wanapaswa kuelewa mapungufu ya kimaumbile ya wanaume zao. Mkibishana na ukweli hamfiki.
Yeah.
Leo hii ukiangalia ni wanaume wachache ambao wanaweza wakatoka wakaongozana na wake zao. Ni wachache sana.
Kama unavyofanya wewe.
Ni wachache sana.
Ila unajua kuwa spoil.
Unajua kwa sababu gani?
Wewe fundi dokta.
Mnakera. Yaani ukiongozana na mwanamke, kwanza ilibidi muondoke saa 3 asubuhi, mtaondoka saa 6.
Tunakera tena.
Huyo ndio mwanamke. Sasa ukisema umhukumu kwa lile, haumtendei haki, yale ni mapungufu yake ya kimaumbile.
Ya kimaumbile. Thank you.
Sasa ukiyaelewa hivyo, unajua tunataka tuondoke saa 4, mke wangu na kikao saa 2. Kwa hiyo atajiandaa saa 11, lakini atamaliza saa 3. Alafu mtawahi kikao saa 4. Sasa umemuelewa, umetumia mapungufu yake vizuri.
Wow.
Lakini umeona mwanamke umechelewa chelewa, mambo kujivuta vuta, mtagombana, hawezi kubadilika, yale ni mapungufu yake ya kimaumbile. Ukienda upande wa mapenzi, utakuta mwanamke yeye kwanza hajuagi anapendaga nini. Nimeshalizungumza sana hili. Mwanamke yeye tulisema kumpenda yeye kila kitu ni kumpenda. Yaani hata ukija kumfuata kazini unampenda, usipomfuata humpendi. Yaani yeye ana vitu vingi. Lakini sasa tukubaliane kitu kimoja, hayo ni mapungufu yake. Ukisema unamhukumu kwa hilo, humtendei haki. Inabidi umuelewe kwamba mwanamke yeye anapendaga vitu vyote, yani kwake yeye vyote vya dunia nzima ndio anavihesabu ni mapenzi. Sasa enda navyo kwa vile ambavyo unaweza. Lakini pia na mwanamke aelewe upande wa mwanaume. Mwanaume yeye mapenzi kwake ni kukupa huduma zote nyumbani. Wala yeye kwenda kuchepuka haina maana hakupendi. Na ukimhukumu hivyo humtendei haki.
Wewe wa pili.
Yeye anakupenda vizuri tu na haitamzuia yeye kwenda nje. Na ukisema ameenda nje kwa sababu anipendi, umefeli mama. Yeye kwenda nje na kupenda havihusiani.
Aliwahi kuzungumza pia mtaalamu mmoja hapa hilo.
Wow. Hivi ni Sophie Weinand, eh?
Alisema tusichanganye upendo na tabia.
Kwa hiyo utavuruga. Kwa hiyo cha msingi ni hivi, kwa bahati njema sana Biblia na Qur'ani vimeandika kitu kimoja. Mwanamke aliumbwa kuwa msaidizi.
Sawa sawa.
Anasaidia nini? Anamsaidia Adamu kumiliki vile vyote vilivyopo. Nini tafsiri inayopatikana hapo? Nafikiri labda watu wa vitabu vya dini hawatafsiri vizuri watu. Mwanamke baada ya kuwa yeye ni msaidizi wa Adamu, Adamu alikuja kuitawala dunia. Kwa hiyo mwanamke anahisi vile vitu vyote. Yesu ndio msaidizi, Yesu ndio anakusanya vyote kwanza, afa anapeleka taarifa kwa bosi. Kwa hiyo mwanamke huwa anajua vitu vyote ni vyake yeye.
Ndio.
Ndio maana mwanamke yeye hajawahi kutosheka na vitu. Mwanamke, narudia tena, mwanamke mpe dunia yote, ataomba na kile kipande kilichobaki.
Hilo neno. Atataka Venus.
Hayo ni maumbile yake na hutakiwi kumlaumu kwa hilo, kwa sababu ndiyo maumbile yake aliyopewa. Ni mapungufu yake ya kimaumbile, tunaita ni biblical weaknesses.
Lakini now, vice versa is true. Kwa sababu mwanamume yeye alipewa mwanamke, wanawake huwa hawamtoshi.
We?
Sijui naeleweka vizuri?
Unaelewa?
Sana.
Ndio maana
Hesabu hizo zimekaa vizuri.
Msisonye wanawake, msisonye.
kuna theory maalum inasema hivi, mwanamke akipata mali huwa anahisi hana shida ya mwanaume.
Wow.
Hiyo hiyo.
Very true.
Mwanamume akipata mali anataka aongeze wanawake.
Ni kweli.
Yaani iko hivyo. Kwa hiyo nyie wanawake, sisi tuwakubalie kwamba nyie kwenye vitu utakuwa na magauni 200 na siku ya sherehe utasema sina gauni la kuvaa leo kwenye sherehe.
Yani siwezi kwenda kwenye shughuli.
Alafu kweli.
Sina nguo.
Ndio.
Utakuwa na viatu makabati 6 na pakiwa na birthday ya rafiki yako, sina kiatu mimi cha kuvaa leo.
Haki ya nani?
Kabisa.
Naomba nitoe ushuhuda.
Hamtosheki na vitu, ndivyo mlivyoumbwa.
Dr. Mwaka, naomba nitoe ushuhuda. Mimi ukija nyumbani kwangu, showcase yangu yote imejaa viatu.
Cheki na vitu. Na sisi inabidi tuwaelewe hivyo.
You are right.
Na bahati nzuri wanaume wengi wanawaelewa hivyo. Na sisi hatutosheki na watu, na nyie inabidi mtuelewe hivyo.
Hapo ndo pagumu kwenye kuwaelewa.
Umeona Kwamba nyie mnataka mueleweke
Hey. Kumeza.
Kwa maana hiyo Dr.
ila nyie
Alafu sisi hatutaki
Mwaka, kwa hiyo hata
msielewe.
kuwaelewa.
ukimpata Mariamu wanne utatoka wana watano.
Nasema hivi tena, naomba unielewe vizuri.
Mwe jamani.
Tutulie jamani.
Wewe unamjua Solomon wa kwenye Bible?
Hebu sikiliza. Sikiliza King
King
Mwenzangu
Solomon, achana yule King Solomon aliyopewa jina King Solomon.
Solomon, Nabii Suleimani bin Daudi alayhi salatu wasalam, alikuwa na wake 700 na michepuko
Mama.
300 buku.
300 na bado alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Sijui unaelewa.
Sijui unaelewa vizuri hapo?
Unaelewa au tukufunulie tena mstari usome?
That's 9.
Uzuri ni hivi, uzuri ni hivi, uzuri ni hivi.
Niwekeni oxygen. Niongezee.
Sikiliza.
Au ventilator dada.
Relax.
Uzuri ni kitu kimoja.
Naam.
Tena hapa mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwanamume anaweza kuwa na michepuko 90 na bado mapenzi yako yakabaki pale pale.
Ndio. Hakika na kweli.
Yaani vile anavyokupenda akaongeza kule wengine, halafu ndo akakupenda zaidi hadi ukashangaa. Kwa sababu kila anakoenda anahisi anatakiwa ajitetee kwako.
Sijui unaelewa.
Japokuwa hujamuona, nafsi inakuwa ina guilty. Kwa ile anavyohisi hisi aje ajitetee, anaongeza mahaba. Akienda tena nafsi inamsuta, hivi mke wangu namfanyaje yote haya? Sasa nifanye, ngoja nikirudi nimnunulie zawadi. Kwa hiyo anazidi kujipendekeza kwako kwa yale anayoyafanya kule nje.
Yaani kwa maneno haya Dr. Mwaka hamna mwanamke atakuchomolea.
Ngoja kwanza.
Relax, utulie.
Cha msingi mwanamume, narudia tena, mwanamume ukipata mtoto wa watu ukashindwa kumuonesha unampenda, huo ni uboya wako wewe mwenyewe.
Habari,
Bwana
Asante.
rudia, ngoja kwanza, ongeza sauti, rudia, ongeza sauti.
bwana.
Mwanamume ukimpata mtoto wa watu
Ngoja niweke mic vizuri.
Somo.
ukashindwa kumuonesha kwamba unampenda, huo ni uboya wako mwenyewe.
Kwa herufi kubwa.
Ya tatu tia msisitizo.
Kwa sababu gani? Mishipa ya moyo ya mwanamke imeunganishwa na masikio yake.
Naam. Swadakta. Sijui unaelewa?
Mishipa ya moyo ya mwanamume imeunganishwa na macho yake. Ndio maana sisi tunatazama. Ndio maana utakuta wanaume hawatembeagi na wake zao. Kwa sababu gani? Lazima tazama tazama.
Anageuka geuka.
Angalie, ndio.
Asikudanganye mtu. Kama mumeo mpenzi wako haangalii ukiwa naye, huwa anaangalia akiwa mwenyewe.
Mbovu huyo. Ndio.
Wewe.
Wanaangalia sana.
Wengine akiona mbano sana anaenda kwenye Instagram account anamwangalia mpaka ana zoom.
Na ndio maana wanawake mnapaka lipstick, lip shine, makeup na kila kitu, kwa sababu tayari mnafahamu wanaume wanavutiwa na kuona.
Ndio.
Ndio.
Nyie wanawake mnavutiwa na kusikia.
Naam.
Kwa wanaume nakupeni siri, pin code hapa leo mnielewe vizuri.
Na ndo tunamalizia hivyo.
Wanawake wanavutiwa na kusikia.
Tuambieni maneno mazuri.
Kama huna muda wa kumwambia maneno mengi mazuri ya ukweli na ya uongo, ni uboya wako mwenyewe.
Umesikia? Waambie, waambie tena, waambie tena.
Maneno hayanunuliwi.
Jamani, waambie tena hebu wakusikie.
Wewe mwanamke ukianza asubuhi maneno, mchana maneno, usiku maneno, wewe msifie tu. Hii ni pin code nakupeni.
Tia maneno.
Ukiamka asubuhi, mke wangu ukikoroma unakoroma vizuri kweli.
Tia maneno. Sana.
Akisahau kupiga mswaki, mwambie mke wangu hata kama umesahau lakini nasikia harufu nzuri.
Mdomo wako unanukia.
Ila kweli tunapenda.
Listen, wanawake wanapenda hivyo.
Akikwambia vile nao wajinusa.
Wewe mwanamume amua tu kuwa kazini, yani amua tu kuwa kazini.
Jimmy, ingia kazini baba.
Mimi nitakwambia ni ukweli. Yani utauliza mimi kuhusu wake zangu. Trust me. Mimi wake zangu, I just tell them things every now and then. Mimi simu zangu zimejaa message za wake zangu tu. Nikilipuka tu hapa, nimeona Mariam, kuna demu moja nimeona mzuri lakini hajakufikia wewe.
Wow.
Yani ndivyo
Du.
Habari ndio hii.
wanavyotaka.
Such a gentleman.
Sasa kwa hiyo narudi na upande wa wanawake sasa.
Wanawake sikilizeni kitchen party yenu. Tumesema leo chumba cha mwali tunampa Dr.
Kwa sababu wanaume wanapenda kuona, hebu muoneshe matendo mazuri.
Mwaka. Sawa sawa.
Sawa.
Muoneshe matendo mazuri. Bado mimi siri moja rahisi tu. Kuna siku kuna mwanamume alikuwa amechukizwa sana na mkewe, anataka kumwacha.
Kaenda huko, kaenda kuongea na rafiki zake, bwana mimi kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Kwa kweli kwa hapo hiyo too much. Kanarudi nyumbani ameshadhamiria na karatasi lake na kalamu andike talaka. Anamkuta mke wake amekaa chini, amepiga magoti na Bible yake anaomba. Akaahirisha kumwacha.
Wow.
Just that katendo kadogo tu kahivyo, kukaa tu na kwanza tujue alikuwa anaswali kweli au alikuwa ameweka pose
Sasa nani ache?
Ndio anaigiza.
anaigiza, haijulikani, lakini ilitosha kumfanya mwanaume akasema maskini yuko anamuomba Mungu, akasamehe. Kwa hiyo matendo ya namna hiyo yanawavutia wanamume. Fanyeni matendo mazuri mazuri mara kwa mara, mengine hata ikibidi kuact, we act, nafsi yako ndio inajua una act, yeye hajui kama una act.
Ni kweli.
Yeah.
Na sometimes ukiact sana hatimaye unazoea afu unafanya kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Kodi ya wanawake.
Wanawake, hiyo ni pin code. Fanya matendo mazuri na ukiona umekosa tendo zuri la kufanya kwa mmeo, na kupeni pin code nyingine. Hakuna kitu mwanaume anapenda kama kuombwa msamaha.
Wow.
Wanawake hawaombagi msamaha.
Mimi naomba lakini jamani sio siri.
Narudia tena, wanawake hawaombagi msamaha, majority. Sasa kitu ambacho wanaume wanakionacho huwa ni hicho.
Mimi naomba.
Sasa mimi nawapaga wanawake pin code na leo nawapa ya mwisho.
Asante.
Ukiona siku mbili zimepita hauna kizuri cha kumfanyia mme wako, fanya kosa la makusudi afu muombe msamaha.
Habari ndio sasa.
Yani kama vile
Hiyo kodi tunachukua.
unatia virus kwenye kompyuta alafu unaweka antivirus.
Alafu unaiskani.
Unapata unalipwa pesa, si mnajua hivyo? Kwa
Ndio.
Ndio.
hiyo ukiona mmeo umekosa zuri la mpya la kumfanyia, vunja hata glass. Halafu nenda kampigie magoti, mume wangu, najua nahangaika sana kupata hizi pesa. Hii glass moja imeniuma kama vile roho yangu itoke.
Sasa Dr. Mwaka naelewa.
Nisamehe mume wangu.
Naelewa. Naelewa. Now I get it.
Wewe ngoja, wewe una act, wewe pale una act, lakini yeye hajui kama una act.
Yeah.
Sasa maskini mke wangu anavyonitii. Kuvunja glass tu anapiga magoti kuniomba msamaha. Akitoka kule kichwa hivi. Alikuwa akuletea zawadi, ataanza kukuletea zawadi. Ukipata zawadi na Yesu unaona amekupenda, na wewe utazidisha utii.
Ndio. Sasa
Automatically inakuwa ni gurudumu linaloendelea.
Na maisha yanaendelea. Dr. Mwaka asante jamani.
haya wanawake mpewe nini tena?
Thank you.
Hebu tuambie, tuweke vizuri kwanza. Tumalize hivyo. Tumalize hivyo.
Tumalize hapo.
Tumalize hapo.
Nikwambie ni ukweli.
Tuambie.
Mimi baba yangu alikuwa na wake wanne. Na usia aliyokuwa ananipa alikuwa anasema, wanangu, ukiona umefika hatua umempiga mkeo, ujue siasa ya ndani imekushinda.
We?
Sawa sawa.
Wanawake hawapigwi.
Sawa sawa. Kwenye hilo nakubaliana na wewe.
Wanawake wanadanganywa.
Sawa sawa.
Mmeona mama zenu hapa? Mimi kila siku mimi nawadanganya tu, na nikiwadanganya wananyoka hivi. Na mimi nawaambieni ukweli, wanawake kukaa pamoja, kuwa marafiki, kuwa mashosti, kulala kitanda kimoja, kuvaa sare wanavyovaa, hakuna pesa, hakuna uchawi, ni uongo tu.
Ize.
Kamaliza.
Asubuhi, mchana, jioni nawaambia maneno mazuri ya ukweli na ya uongo, na ya uongo ndio mengi zaidi. Na sometimes I'll tell you the truth, sometimes wanajua ni ya uongo na wanafurahia. Kama huamini, Jimmy, go tell your girlfriend maneno fulani mazuri ya uongo na umwambie baadaye, unajua nilikuwa nakudanganya, bado atatabasamu. Wanawake wanahitaji maneno mazuri, haijalishi ni ya ukweli au ni ya uongo. Kwa hiyo wake zangu mimi, achilia mbali vile wanavyofanya, nikiamua kuwapika zaidi kwa uongo wangu huu huwa kuwadanganya, kuwasifia, kuwanoa, kuwadanganya, kuwasifia, wanaweza kufanya chochote ambacho binadamu wa kawaida hawezi kuimagine.
Kwani uongo?
Mwanamke anaweza kufanya kitu chochote ambacho mwanadamu hawezi kuimagine. Na ukitaka uamini hivyo, pata picha moja ambayo namalizia hapa. Ibilisi na ujanja wake wote na uwezo wake wote alishindwa kumrubuni mwanaume kula tunda, si ndio?
Kamwingia mwanamke.
Lakini aliweza kumrubuni mwanamke. Ujue mwanamke yuko weak kiasi gani. Lakini ibilisi huyo huyo alimshindwa mwanaume kumrubuni, yule mwanamke akaweza kumrubuni mwanaume akala.
Sijui wanawake mmeelewa
Ndio ujue mwanamke
Habari ndio hiyo.
hapo.
yuko strong kiasi gani.
Wanawake sijui tumeelewa.
Kwa hiyo mwanamke yupo katikati ya maji na moto, anaweza kuwa chochote.
Asante.
Ukimfanya mwanamke moto, ni moto unaobabua kuliko chochote, na ukiamua kumpeleka mwanamke kuwa maji, ni maji yaliyo baridi kama vile theluji.
Naam. Sawa sawa.
Hatari.
Asante.